Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu sasa hivi asilimia 98 hadi 99 ya waliolipwa wenye kilo zaidi ya 1500, chini ya 1500 wamelipwa. Na nataka niwaambie orodha yao ninayo. Hebu leta lile linani langu hapa, limfuko langu. Hebu yafungue hapo. Yaweke kabisa hapo wajue hapo, alafu hayo mavitabu yote. Nataka niwaambie kila aliyelipwa yatoe humo kwenye nani, wajue kabisa kwamba orodha ninayo. Kila wilaya, kila mkoa, kila kijiji na jina na akaunti na hela alizolipwa. Majina yote ya watu waliolipwa. Na nitamwachia mkuu wa mkoa ili mshirikiane na wakuu wa wilaya ku counter check kwa wale ambao tayari wameshalipwa hapa. Katika hao waliolipwa, ndugu zangu, huwa ni kawaida wapo watu waliolipwa waliokuwa na madeni. Anapokuja mwenye deni, kwanza nipe deni langu, anasema sijalipwa, korosho. Kila mmoja sasa ametafuta sababu ni korosho. Umeombwa na mshikaji wako unashindwa kuhonga, unasema korosho. Yuko mtu mmoja hapa Mtwara amekaa karibu siku 20 kwenye hoteli moja. Alipodaiwa akasema korosho sijalipwa, hana hata mshina moja la korosho. Wamemshika, naona polisi wanashughulika naye. Kwa hiyo wapo watu wa namna hii ambao wamelipwa hela, wamezitumia vibaya, imekuwa ni korosho korosho. Wapo wanaume wengine kama mimi, anawake labda wawili au watatu, kwa sababu kuoa wanawake wawili watatu wanne inaruhusiwa. Anazipata, anapeleka kwenye nyumba ndogo, nyumba kubwa ikimuuliza anasema korosho sijalipwa. Watu wamekuwa wakisingizia korosho. Sasa mzizi wa fitina uko hapa.